Yes bana, katika official page ya kwake Marioo ameweza kureveal kuonesha jinsia ya mtoto wake, lakini pia akaweza kupost video ambayo inamuonesha Paula Kajala akiwa ametoka reba. So ni issue ambayo of course wengi wameweza kumpongeza bana Paula na kusema kwamba hongera sana, na wapo ambao wamezungumza kwamba Paula sasa hivi ameweza kubadilika baada ya kuweza kuwa na Marioo, kwa sababu Marioo ni mtu ambaye ameweza kumshape, kumtengeneza, ile reputation ya kwake Paula Kajala imeweza kurekebishwa baada ya kutoka katika msichana ambaye anapenda sana mitandao. Sasa hivi tumeona kwamba Paula ukurasa wake wa Instagram umeweza kupoa na mara nyingi amekuwa na post baadhi ya vitu ambavyo vya kuelimisha, akiwa anaelewa kwamba amekuwa ni mtu mzima na sasa hivi ameweza kuwa mama kabisa baada ya picha leo ambayo ameweza kuposti akiwa ametoka reba. Na Marioo ameweza kuzungumza vingi na kuelezea kwamba furaha ambayo anayo baada ya mpenzi wake ambaye ni Paula kuweza kujifungua mtoto wa kiume, na ameelezea kwamba katika kitu ambacho alikuwa anakisubiria kwa muda mwingi, mara nyingi amekuwa anasubiria kupata taarifa ya kujifungua kwa mpenzi wake bana ambaye ni Paula Kajala, na ameelezea kwamba siku ya leo ni siku ambayo officially baada ya rumors nyingi watu walizungumza vingi kwamba je, ni siku gani ambayo rasmi kabisa Paula Kajala atakwenda kujifungua na masuala mazima ya baby shower, some stuff like that, lakini pia gender reveal, kuweza kuelezea kwamba mtoto wa jinsia gani ambaye ameweza kujifungua Paula Kajala. Lakini pia Marioo amethibitisha kwamba mwaka huu ni mwaka ambao vingi vitatokea katika kapo yake pamoja na Paula, kwa sababu mara ya kwanza wengi waliotabilia kwamba kapo yao haitofika kokote, lakini Juma Lokole kupitia kipindi cha Mashamsham alizungumza kwamba Marioo na Paula Kajala sio watu tu ambao wamekutana kwamba watachezeana, bali ni kapo ambayo huenda wakaoana. Sasa Marioo amekwenda mbali zaidi na kuthibitisha kwamba mwaka huu kuna jambo kubwa baada ya Paula kuweza kujifungua, basi watu waweze kuexpect kwamba huenda miezi ya hivi karibuni kutakuwa na ndoa ambayo itafungwa kati ya Marioo pamoja na Paula Kajala, kwa sababu Paula tumeona kwamba ana ile intention kabisa ya kuishi na Marioo, na pia tumeona kwamba Marioo pia ameshukuru sana na pia ameweza kutoa ahadi katika familia ya P-Funk na Kajala Frida kwamba ataweza kumwoa Paula, na pia akazungumza kwamba anafurahishwa zaidi na the way ambavyo Paula amekuwa na mheshimu zaidi Marioo na kumpa kila kitu ambacho yeye anakihitaji. So guys, niambie kwamba mwaonaje katika couple ambayo inaendelea sasa hivi na siku ya leo baada ya Paula Kajala kuweza kujifungua na kuthibitisha kwamba wana mtoto wa kiume katika post ambayo ameweza kuishare Marioo katika ukurasa wake wa Instagram. So guys, bye bye, na pia usisahau kusubscribe hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye.